Bwana, what's up, what's up, what's up? This is beautiful day and this is another day. E bwana, hii ni Sanuka Mdau episode ya 25 na leo nipo street kidogo kwenye mihangaiko yangu ya hapa na pale, kama mnavyoniona hapa natembea na nini. Na katika episode hii ya 25 bwana, nitazungumzia vitu fulani hivi ambavyo ukitega sikio lako ukaniangalia na ukanisikiliza, basi kuna kitu utaondoka nacho. Lakini mdau wangu, naomba pindi ambapo itakapokuwa imekufikia video hii, najua kuna watu wana share na nini, kuna watu wananisaidia kushare share mavideo haya. Kwa pindi ikikufikia, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe, kwa sababu mimi nakutegemea sana wewe mdau wangu, na kazi yangu mimi ni kukupa wewe madini, ni kukupa wewe, ni kukusanua juu ya maisha mbalimbali, lakini pia tunafanya decoration za nyumba na nini, ili mradi katika ile hali ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Turudi kwenye pointi yetu bwana, leo nitazungumzia watu fulani hivi ambao wapo kwenye jamii zetu, tena wapo sana. Yaani wapo sana wa watu, rafiki yangu. Bwana, unaweza ukawa katika hali fulani ya kimaisha, ukawa mtu fulani ambaye una haso, una umaarufu, una pesa, yani una chochote, yani una mchongo wote, ndio una seti michongo yako kama mimi ambavyo ninavyoseti michongo yangu ya YouTube na nini. Alafu watu wanajifanya kama hawakuoni hivi, watu wanajifanya kama hawakujui, ila ndugu yangu, ukishaanza kupata mafanikio tu, basi kila mtu anajifanya yeye ndo kama ndo mama yako mzazi yani. Anajikuta yeye ndo anakujua, anajikuta yani yeye ndo yani anakuelewa sana, njia zako ulizopita anazifanya anazijua, yani anajifanya kama yeye ndo yani kama kakuzaa yeye vile. Hasa watu wako wengi sana ndugu zangu, na miongoni mwa watu hawa ndo watu ambao watu wakubwa sana ambao wanahakikisha mipango yako sometimes inabuma, mipango yako haiendi kwa sababu ya kukujua jua sana. Yaani hawa watu inabidi tuwakatae. Yaani hawa kama utakuwa umefuatilia kipindi changu cha Sanuka Mdau, nadhani kwenye episode ya 20, episode ya 20 au ya 19 nilizungumzia ma haters. Yaani hawa hawana tofauti na ma haters. Utofauti wao ni mdogo tu. Unaona bwana? Tofauti wao ni mdogo sana. Lakini kama wanaenda pamoja hivi, hawa watu wanashabihiana yani tabia zao za kimiausho miausho. Unakuta mtu ukifanikiwa, au leo hii unakuta mtu anajifanya anamjua Diamond. Mimi namjua yule. Alikuwa anauza nguo, sio alikuwa anafanya nini? So tufanyeje sasa? Mimi namjua bwana Alikiba alikopo hivi, alikopo hivi, mimi yangu namna gani? Sasa hiyo michongo ya kiduanzi sana. Umenielewa? Piga hela, tafuta hela zako, achana kuwajua jua watu kwa sababu haikusaidii wala haikuingizii. Yaani hiyo ni michongo ya kiwaki. Sisi wanaharakati, najua wanaharakati wenzangu wa Sanuka Mdau mnanisikiliza, wababa wenzangu, mahustling wenzangu, najua ili swala ni jambo ambalo hata nyinyi pia amfungamani nalo. Unakuta umepata riziki zako, unaendesha kindinga chako na kinyumba chako, basi anatokea mduanzi mmoja hivi anajifanya anakujua sana, anajifanya anajua sana maisha yako yani. Kumbe wewe una mapito yako mengine ambayo yani ni siri yako mwenyewe. Ila yeye akianza kuyachambua maisha yako utasema anachambua mchele vile. Umeona bwana? Sasa hizo style ni style za kiwaki, ni style za kiduanzi ambazo yani kwa sisi wanaharakati hatutaki kuwa nazo, kwa sisi ambavyo mafighter, umeona bwana, sisi ambao yani wapambanaji wa kivita hatutaki kuwa nazo. Siku zote mpambanaji anakuwa anadili na masuala yake tu, adili na masuala mengine ya kimiausho miausho. Masuala ya kimiausho miausho, mambo ya kuimbana imbana mataarabu anakuwa anaachia kinaisha huko. Yaani wapambanaji wanakuwa na haso wenyewe, wanasaidiana wenyewe, wanafanya michongo yao wenyewe, yani hawashirikishi mtu, hawamfuatilii mtu kwenye michongo yao, wala wanakuwa yani hawana mjamaa ujamaa na watu, ile kujifanya watu wanajua jua sana. Wanakuwa wanasimama kwenye njia yao. So hii ni Sanuka Mdau episode ya 25. Bwana, tumekaa humo, tuendelee kuangalia ma episode mengine, ma decoration kama kawaida yanakuja na nini. So usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment. Bwana, hii ni Sanuka Mdau episode ya 25. Chini hapo ndugu yangu, usiache kusubscribe. Sababu unaposubscribe ndio unapoanza unapojipatia video nyingi za Sanuka Mdau. Mambo ni mengi, ma decoration, ma house decoration ni mengi. So unaposubscribe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia ma video na kila kitu. Bwana, wadau wangu, mimi na imani huwezi kuniangusha. Wewe hapo unaniangalia sasa hivi. Subscribe, comment na like. Huo ndio uwana, support harakati, harakati ziendelee. Sisi wanaharakati huwa tunasapotiana. Thanks you.